Habari ndugu yangu, karibu tena katika chaneli yako pendwa. Mimi kwa majina naitwa Dennis Jenson. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, karibu sana, na kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, hakikisha kwamba una subscribe, una like, una share, pia una comment, pia usisahau kubofya alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo nitakuwa na upload video mpya. Leo kitu ambacho ningependa kushare nawe ni kanuni gani ambayo matajiri wanaitumia ambayo inawafanya wenyewe waendelee kuwa matajiri. Na hiyo unakuta kanuni ya maskini haitumii hiyo kanuni. Kwa leo ningependa kushare nawe kanuni ambayo tajiri anaitumia ambayo inamfanya yeye aendelee kuwa tajiri. Pindi akipata kipato, sehemu gani ambazo anaziwekea kipaumbele ambazo zinamfanya yeye aendelee kuwa tajiri katika maisha yake. Kitu cha kwanza, tajiri akishapata kipato anamuomba kwanza Mwenyezi Mungu. Maana yake anatambua kwamba Mwenyezi Mungu ndiye mweza wa yote, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye amemfanya mpaka yeye awe hai mpaka leo. Na Mwenyezi Mungu ndiye mtu aliyemfanya mpaka leo awe na afya tele na awe mzima mpaka leo. Kwa unakuta hapo kitu cha pili ambacho akishapata kipato anamuomba kwanza Mwenyezi Mungu. Anamshukuru Mwenyezi Mungu. Na kitu kingine cha tatu anaenda kuwekeza. Maana ile fedha anayopata, kipato alichokipata anaenda kuwekeza sehemu fulani. Kwa hiyo pindi anapoenda kuwekeza, maana yake anaenda kuwekeza ile fedha, maana yake izaliane, ile fedha iongezeke. Mfano labda amepata kipato, amemoa shamuomba Mwenyezi Mungu, lakini ile fedha anaichukua anaenda kufungua labda kampuni, au anaenda kuwekeza sehemu fulani, au anaenda kununua mfugo fulani. Maana yake pale atakapoenda kuwekeza, mwisho wa siku kile kitu alichowekeza kitapoanza kutoa matunda ndipo anaenda kufanya matumizi. Lakini hapo nakuta ni tofauti kwa maskini. Maskini maana yake akipata fedha moja kwa moja muombe Mwenyezi Mungu ya nini, lakini anakurupuka moja kwa moja anaenda kufanyia matumizi. Na mwisho wa siku anataka aende akawekeze, na wakati anafikiria wazo la kwenda kuwekeza nakuta tayari fedha imeshaisha au tayari kile kipato ambacho alikuwa nacho kimeshakwisha. Kwa hiyo hakikisha kama naona unahitaji upate mafanikio katika maisha yako, kama naona unahitaji uwe tajiri katika maisha yako, kama naona unahitaji upate mafanikio makubwa katika maisha yako, hakikisha kwamba ukipata kipato, kitu cha pili muombe Mwenyezi Mungu, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukusaidia kwa kupata hicho kipato. Na pili, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanya wewe uendelee kuwa hai mpaka leo. Na kitu kingine cha tatu, hakikisha kwamba unaenda kuwekeza fedha yako. Usiende kufanyia matumizi. Ukienda kufanyia matumizi, manake fedha ukisema naenda kufanyia kwanza matumizi, manake matumizi unakuta yanamaliza fedha ile yote na utakuta unashindwa kwenda kuwekeza. Kwa hakikisha kwamba unaenda kwanza kuwekeza. Nenda kwanza kawekeze. Na kitu kingine cha nne, nenda sasa kafanyie matumizi. Maanake ushaenda kuwekeza ile fedha yako, na ile fedha yako ikianza kutoa matunda ndio unaanza sasa kufanyia matumizi, lakini bado fedha inaendelea kuingia kwako. Na hapa usipende sana kununua liability. Kama nilivyokwisha kusema katika video moja hapa, nitakuwekea link hapo chini ambayo ilikuwa inaelezea sana utofauti wa liability na asset. Kusema kwamba usipende sana kununua liability. Maana yake liability ni nini? Liability ni kitu ambacho kikinunua bado kinaendelea kutoa fedha yako mfukoni. Mfano labda umeenda umenunua TV, umenunua gari ya kutembelea, maana yake ile tayari ni liability, maana yake inaendelea kutoa fedha yako mfukoni. Maana yake gari inahitaji mafuta, gari inahitaji service, unakuta ile ni liability, haiendelei kukuingizia nini fedha. Kwa hapo ndo kitu cha msingi cha kukiepuka kwanza. Kitu ambacho unatakiwa ufanye, uende ukanunue asset. Asset ni kitu ambacho kinakuingizia fedha mfukoni, ndio hapo kuwekeza. Kwa hiyo unatakiwa ununue asset. Asset ni kitu ambacho kinaendelea kukuingizia fedha mfukoni. Mfano, unaweza labda ukanunua gari labda ya kubeba mizigo, maana yake ile tayari ni asset, maana yake inaendelea kukuingizia fedha. Au unaweza kununua gari ya kubebea abiria. Unaweza kwenda kuwekeza sehemu fulani, unaweza kuwekeza kwa kufungua biashara fulani, maana yake hiyo inakuwa tayari ni asset, maana yake inaendelea kukuingizia fedha mfukoni. Kwa hiyo ukipata fedha nenda kawekeze, muombe Mwenyezi Mungu. Na pili, kitu cha mwisho ndio kufanya matumizi yako. Lakini epuka sana kufanya matumizi kwanza ndipo uende kuwekeze, maana yake fedha utashangaa fedha imeisha yote na unashindwa kwenda kuwekeza. Na kama msemo wa watu wengi sana wenye mafanikio wanaposema kwamba don't put all eggs in one tray, maana yake usipende sana kuweka mayai yote kwenye tray moja. Na hapo huo msemo unakuwa unamaanisha kwamba usipende kuwekeza katika sehemu moja, maana yake pindi ambapo hiyo sehemu ita biashara au kama ni umewekeza katika biashara, biashara itapoenda kombo, utakuta unafilisika na unakuwa huna kitu. Kwa hiyo wekeza katika sehemu tofauti tofauti. Mimi napenda kusema kwamba chukulia kama wewe ni mti. Kwa hiyo unatakiwa una mizizi tofauti tofauti ambayo inaenda kutafuta maji. Kwa hiyo hakikisha kwamba unawekeza katika sehemu tofauti tofauti na usitegemee katika chanzo kimoja cha mapato. Ukiwa unategemea chanzo kimoja cha mapato, pindi hicho chanzo kimoja cha mapato kitapoyumba, Utashangaa unafilisika. Kwa hakikisha kwanza unaanzisha vyanzo vingi vya mapato, ndipo wewe utaweza kufanikiwa katika maisha yako. Lakini ukiwa na chanzo kimoja cha mapato itakuwa ni swala gumu sana kwa wewe kufanikiwa katika viwango vikubwa sana katika maisha yako. Kwa hiyo zingatia vitu, ukipata pesa, ukipata fedha yako muombe Mwenyezi Mungu, nenda kawekeze, na kitu cha mwisho ndio ufanyie matumizi. Usitangulie kwanza kufanyia matumizi, utakuta hautoweza kufanikiwa katika maisha yako. Kwa hiyo ndugu yangu, kama umependezwa na video hii, tafadhali subscribe, pia like, pia usahau kubofya alama ya kengele ya notification ili usiweze kupitwa na video moto moto kama hizi kuhusiana na swala zima la mafanikio. Subscribe, like, pia bofya alama ya kengele ya notification ili uweze kupata taarifa pindi ambapo nitakuwa na upload video mpya. Asante sana.